Sheikh Khalfan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yako naona bambam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheikh Khalfan, afanye nini mtu ambaye amepokea habari au kitu gani ambacho anatakiwa kifanye mtu anapopokea habari?
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwanza kitu cha mwanzo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe ikhlas kwenye amali zetu zote ya Rabbil alamin.
Amin. Amin.
Ama tunajipa wasia sisi vipenzi wawili hapa, Sheikh Rashid na mzee wenu Khalfan Al-Adawi na umma bikamiliha. Binadamu awe kama filter.
Allahu akbar. Ha?
Filter ikatiwa maji yaliokuwa machafu yanawekwa upande, yaliokuwa masafi yanachukuliwa.
Nachuja, naam.
Kwa hivyo wewe binadamu leo ukaambwa maneno mabaya kuhusu habari ya mwenzako, ikawa dada yako, ikawa nti yako, jirani au mtu kazini kwako, hata yale mambo kama kweli, lakini akawa tasababisha fitna, basi mwambie yule kwanza alokuambia umtibu.
Naam. Hauna lazima ya kuyafikisha kwanza.
Na unamwambia hivi sivyo, si vizuri, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam ile hadithi ya kustiriana.
Naam.
Vipi anasema ile?
Man satara musliman fi dunya satarahu Allah ta'ala fi dunya wal akhirah.
Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtu atomstiri aibu zake hapa duniani mwenzake, basi atastiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera.
Naam.
Na nyumba ngapi zimevunjika kwa sababu ya kupelekana mawe?
La ilaha.
Watu wangapi wamehasimiana, wamegombana, nini faida aliyopata yule alichukua maneno akapeleka huku?
La ilaha.
Kafanya nini, jambo gani? Na kwenye Qur'an nasema nini Sheikh Rashid?
Alfitnatu ashaddu min alqatl.
Fitna ni kitu kilichokuwa kibaya zaidi kuliko hata kuua.
Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, walfitnatu akbaru min alqatl.
Na fitna ni kubwa kuliko kuua.
Illa Allah, la ilaha.
Yote kasema na Allah. Ndugu zangu, tunajipa wasia sisi na nyinyi, tusikae kuvunja nyumba za watu, tusikae kuvunja udugu wa watu, tusikae kuvunja urafiki wa watu, tuwe daiman bardan wa salama.
Naam. Naam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhul aljannata qattat, hatoingia peponi anayefitinisha.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Tunasema mimi na ndugu yangu Sheikh Rashid Shukeri kipenzi changu, tuyazingatie sana maneno haya, tusiharibu dini yetu wala tusiharibu siamu yetu, na tunasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Na mkono kwa mkono hadi peponi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.